Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Na kwa wakati huu karibu kwenye mkusanyiko wa habari mbalimbali ambazo zimejiri sehemu mbalimbali. Na kwa muhtasari wa habari hizo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameonya dhidi ya kampeni zinazounga mkono haki za wapenzi wa jinsia moja nchini humo. Lakini kwingineko, serikali imeitaka bodi ya tume ya vyuo vikuu nchini Tanzania kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na kutenda haki. Lakini kwingineko, serikali ya Tanzania imeanzisha mkakati wa ugawaji ruzuku wa mbolea kwa wakulima. Lakini katika medani za kisoka, mchezaji wa timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ya Singida Big Stars amefariki dunia akiwa mazoezini. Na kwingineko, msanii nyota Afrika Mashariki Nasibu Abdul ametangaza rasmi kuhamia kwenye klabu ya Young Africans. Na sasa tuangalie habari hizo kwa undani zaidi, ambapo kwa kuanza, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameonya dhidi ya kampeni zinazounga mkono haki za wapenzi wa jinsia moja nchini humo. Ikumbukwe kwamba mapenzi ya jinsia moja tayari ni haramu nchini Uganda, ambapo sheria iliyosainiwa mwaka 2014 inaruhusu kifungo cha maisha kwa watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na ndoa za watu wa jinsia moja. Siku ya Jumatano, Rais wa Uganda alitaja haki za wapenzi wa jinsia moja kama upuuzi wakati wa hotuba aliyoitoa kwenye mahafali ya Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi. Aliongeza kuwa alihudhuria mkutano wa hivi karibuni nchini Marekani ambapo masuala ya haki za wapenzi wa jinsia moja hayakuzungumziwa. Rais Museveni alisema kwa ujumbe ambao ninanukuu kwamba usilete upuuzi wowote hapa. Tulikuwa Washington na wakati huu wa Marekani walipanga mkutano vizuri kwa sababu hawakuleta masuala haya, walijikita kwenye biashara, swala ambalo ni zuri. Hawakuleta masuala yoyote kuhusu wapenzi wa jinsia moja, lakini kama wangeleta hizo mada tungekuwa na matatizo. Tukiachana habari hiyo, kwingineko, serikali ya Tanzania imeanzisha mkakati wa ugawaji ruzuku ya mbolea kwa wakulima, ambapo serikali hiyo imeanzisha mkakati huo wa uanzishwaji wa ruzuku ya mbolea kwa lengo la kuwakwamua wakulima na kuongeza kasi ya uzalishaji wa sekta hiyo inayotegemewa na wananchi wengi, huku rais akiahidi kuikuza zaidi sekta hiyo. Rais Samia ambaye anahudhuria mkutano wa jukwaa la uchumi duniani unaoendelea huko Davos nchini Uswisi ameashiria namna sekta hiyo ya kilimo inavyotarajia kukua, na hiyo inachochewa na kila anachosema mipango mikakati inayotekelezwa na serikali yake. Anaamini kuwa ifikapo mwaka 2030 sekta hiyo ya kilimo ambayo ndio uti wa mgongo wa taifa itakuwa kwa asilimia 30 ikilinganishwa na ya sasa ambayo ni asilimia 3.6. Baadhi ya mambo ambayo Rais Samia ameainisha yanayotazamiwa kama nguzo katika kuchochea ukuaji huo ni pamoja na mageuzi yanayoendelea kufanyika ndani ya sekta hiyo ya kilimo, kama vile uanzishwaji mpango wa vijana kujikita kwenye kilimo na ongezeko la kiwango cha bajeti katika sekta hiyo. Bajeti hiyo ya kilimo ya mwaka wa fedha 2022-2023 imeongezeka mara 4 ikilinganishwa na ile iliyopita. Ongezeko hilo limeifanya sekta hiyo kuwa na uwanja wa kuanza kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, ruzuku ambayo itamwezesha mkulima kupata mbolea kwa bei nafuu, hasa wakati huu ambapo bei yake iko juu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vita vya Urusi na Ukraine. Tuelekee kwingineko, tukiachana na habari hiyo sasa tuelekee kwingineko ambapo serikali ya Tanzania imeitaka bodi ya tume ya vyuo vikuu Tanzania kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na kutenda haki. Kauli hiyo imetolewa leo na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda jijini Dodoma wakati akizindua bodi ya tume hiyo na kusema kuwa bodi ina kazi kubwa ya kuwezesha na kudhibiti, hivyo watumie vizuri nafasi zao kufungua nchi katika sekta ya elimu nchini. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameitaka bodi ya tume ya vyuo vikuu Tanzania TCU kutokubali kutumika, badala yake wafanye kazi kwa kuzingatia sheria na kutenda haki katika kutekeleza majukumu yao. Na sasa tuangazie kwenye medani za kisoka ambapo mchezaji wa timu ya vijana ya Under 17 ya Singida Big Stars amefariki akiwa mazoezini. Mchezaji wa timu ya vijana ya wenye umri chini ya miaka 17 ya Singida Big Stars, Mohamed maarufu kama Banda, amefariki mazoezini mara baada ya kugongana na mchezaji mwenzake wakati wakigombea mpira wa juu. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Singida Sirefa Hamis Kitila Amethibitisha kutokea kwa kifo hicho, ambapo mwenyekiti huyo amesema mchezaji huyo amefariki leo asubuhi wakati timu hiyo ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ikifanya mazoezi katika uwanja wa Magereza mkoani Singida. Kwingineko, msanii nyota wa Afrika Mashariki na nchini Tanzania Nasibu Abdul Diamond Platnumz ametangaza rasmi kuhamia kwenye klabu ya Yanga. Msanii huyo nyota na Diamond Platnumz jana ametangaza kuhamia Yanga akimfuata rafiki yake msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ambaye alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Diamond alikuwa shabiki wa klabu ya Simba ambapo alitunga wimbo aliutoa Agosti mwaka 2020, ambapo ndani ya wimbo huo alimtaja msemaji huyo wa klabu ya Yanga kwa sasa Haji Sunday Manara. Na huo basi ndio mkusanyiko wa habari ambazo tumekukusanyia kwa siku ya leo Januari 19, 2023. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale kila siku.
Unafiki unanijua, ulipo nipo. Hata ukienda Mtibwa niko Mtibwa. Yaani mimi popote ulipo nipo. Unajua hiyo najua. Anajua. Na tumekuwa nikibishana sana ndugu zangu ofisini kina Fumbwe pale, bodyguard wangu Onesmo. Kati ya Onesmo mimi naamini ambaye naondoka naye. Nikamwambia sasa mimi niliingia mambo ya kwenye Simba, sijui mambo ya mpira, nilifuata Haji. Haji kaondoka, nabaki nafanyaje? Na sijui. Mimi kiukweli sijui mambo ya mpira. Napenda tu watu kubishana ile raha, unajua mpira football mkibishana nasikia raha, nataniana nini. Lakini sasa aliyekuwa anaingiza katika ukumbi ni Haji, hayupo. Sasa nabaki nafanyaje? Kwa hiyo ndugu yangu ulipo mimi nipo. Yesu. Kwa unapoenda kuwa makini, maana huko nyuma sisi tena tunakuwa tatu ndio bendera lako. Usituingize katika timu za mfungo utafutia baya. Tuko sasa hivi vizuri, tunaongoza ligi na mwaka jana tumechukua na mwaka tutachukua tena. Sawa. Yes. Mwana Simba huyo ndio maana kidogo. Umeona bana? Na nimpongeze pia kakaangu Elsi pale kama rais wa timu anahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati tumekaa pale alikuwa ananiambia aisee, tasnia inakuwa na mambo mbalimbali. Nikamwambia ndio ukubwa, kila kazi ina changamoto yake, lakini kiukweli unafanya kazi nzuri, unawapa wanayanga furaha ambayo kiukweli kwa muda mrefu watu walikuwa wamekosa. Mtu ulikuwa unaweza kuwa shabiki wa Yanga lakini kutoka mbele za watu unaona haya kusema. Lakini sasa hivi mtu unaweza kutembea kwa watu unazungumza, watu wanaweza kubishana. Kwa kakaangu aje leo siku yako ya kuzaliwa, mimi nakutakia kila la heri.